KADUSKO, KADUSKO,
Kadus. Habari yako boss?
Eh, mzuri sana.
Uko salama?
Mimi niko salama, labda wewe.
Naona tu unapiga tu pasi.
Ni kazi kazi hapa hivi.
Sasa nimekuletea kazi zingine, nilikuwa nataka unioshe na upige pasi vizuri.
Ha? Sawa sawa, haina shida.
Yeah.
Acha nione venye zinakaa hizo nguo zako.
Salama kabisa. Yeah. Sasa ndugu yangu hizi ni pesa ngapi?
Sasa ndugu yangu, hizi nguo zitakuwa 500.
500?
Eh.
Ai, 500 kwani unafua na mafuta ya taa? Eh?
Hapana ndugu yangu.
Ai, 500 aje ndugu yangu hiyo
Sio sifui na mafuta ya taa, nafua na maji. Unajua saizi uchumi ya Kenya iko juu sana.
Uchumi iko juu kiaje na zilifungwa wewe hata kunichezea.
Simaanishi hiyo uchumi. Namaanisha ekonomi ya Kenya saa hizi venye tuko saa hizi.
Oh, economy.
Eh.
Oh, kama ni mambo economy. Lakini 500 iko juu, haina shida basi.
Wewe venye
Wewe nifulie basi na hiyo 500 alafu ndakujia. Sasa ndazikujia baadaye.
sawa sawa.
Uoshe vizuri ndugu yangu.
Hata nazianza tu saa hii.
Unazianza sahi sahi.
Saa hii saa hii.
Sasa ina shida, acha ndakujia baadaye.
Ah, haina shida.
Sawa sawa.
Ah.
Today I have something special for you. I want to tell you about Pocket Option. Pocket Option is an online trading platform whereby you can invest your money. Pocket Option is very convenient and legit. Pocket Option was founded back in 2017, and up to date, it has over 100,000 active users with a half a billion trading turnover, and the average trader earning $850 per month. I believe that is a good extra income to earn monthly, isn't it? Something good about Pocket Option is that you can trade with over 100 plus different methods like Forex, stock, and crypto. And also there are 50 plus deposit methods you can deposit through. They have a 0% commission on deposits and withdrawals. Depositing and payout has been made just easy with a $10 minimum amount. Their support service is online 24/7. They can help you anytime, anywhere. When it comes to trading, Pocket Option is very fast. Why? Because they boost their S5 feature, which allows you to trade 20% faster than other trading platforms and reduces the minimum expiration time from 60 seconds down to 5 seconds. And probably some of you are thinking they're too young, they don't have the money to invest. It's fine, but it's not too late to start learning with Pocket Option demo feature, whereby you are given $10 in fake money to stimulate your investing. I believe that is a better way to start learning. So don't wait. Start investing right now with Pocket Option. The link is on the description below.
Ah, ndugu yangu.
Mzuri sana ndugu. Kuja.
Nimekujia zile nguo zangu. Hapo umeshazimalizia? Ni mbaya.
Zile nguo zako nilizianika hapo nje kutoka. Nikapata haziuko.
Ziliibiwa?
Kwa sababu kumaliza kutoka hapa hazikuwa.
Ai, ziliibiwa.
Kuna mtu alizichukua.
Kwani waizi wameanza kuiba manguo hii area?
Hata nimeshtuka ziliibia.
Hapana, hii tabia mbaya waizi wako nayo. This is very wrong. Wameanza kuiba manguo.
Hata
Kwani waizi wanajifanya kina nani hawa? Ah, wametuzoea, wameanza kutuzoea.
wametuzoea vibaya sana, vibaya sana.
Haki ya Mungu wametuzoea waizi. Eh?
Hawezi, si watu wazuri hata kidogo.
Na zimeibiwa wapi?
Mimi nilikuwa nikakuwa hii line hapa hivi.
Hapa juu.
Hapa juu.
Wameiba hapa juu.
Hapa juu hata nashinda ametoa aje na nilikuwa tu hapa hivi.
Ha, hii ni makosa sana ndugu yangu.
Hapa ndani.
This is very wrong. Na acha nikwambie, eh? Mimi nguo zangu zitakubali ziibiwe. Wameiba zangu peke yangu ama
Zote zilikuwa hapo nazo.
za kila mtu. Alright, naenda kwa mganga sasa hiyo huo mbuzi arogwe. Anze kula nyasi ni kunibeba ujinga.
Hapana, hapana ndugu yangu, waacha usishinde ukienda kwa mchawi, achana na wao.
Eh?
Usishinde ukienda kwa mganga. Wewe fanya hivi. Wewe tumwachie tu Mungu.
Tumwachie Mungu.
Tumwachie tu Mungu, acha tuna yeye.
Sasa ina shida. Lakini mtu anaiba nguo zangu ni kusema ukweli.
Mimi niko hapa hapa.
Hii ni makosa sana. Ah, yawa hizi hata mimi nilikuwa mwizi nikaretire, wacha kujifanya. Na watauliwa washangae. Watakufa wote.
Italipa tu huku huku. Sasa hata kwa shida nitakwambiaje sasa?
Sasa ndugu yangu unajua mimi sinanga nguo zingine, sasa tafanya nini? Eh? Sasa unajua itabidi at least hizo nguo umenilipa juu sasa mimi hizi nguo peke yake ndio nakuanga nazo na zinileta hapa.
Ndugu yangu usikuwe na wasiwasi.
Eh?
Unajua nitakulipa.
Utanilipa?
Hizo nguo zimepotelea kwa mikono yangu. Kwa hivyo lazima nikulipe.
Sasa ndugu yangu. Sawa.
Zilikuwa pesa ngapi hizo nguo?
Hizo nguo nilinunua 8,000.
Hati 8,000.
8,000.
Haiwezekani. Nguo 8,000. 8,000 nguo.
Si ndio nilikuwa nimeimport kutoka Dubai.
Kwani ziko na nini?
Eh?
Ziko na?
Hizo ni nguo za maajabu ndugu yangu. Wewe unasikia kama hiyo shati nilikuletea. Hiyo ni shati ukivaa kama unaenda nayo event inabadilisha kala.
Ai.
Na usiku inawaka.
Usiku inawaka.
Hai, hiyo shati nakwambia ni shati nyingine hatari sana wewe.
Na hazikai.
Ndio maana eh?
Hazikai kukua pesa mingi.
Don't judge the book by its cover. Ni 8,000 peke yake. Lakini ni makosa sana.
Sasa ndugu yangu, kwa sababu hapo hivi kwa simu niko na 7,000 peke yake.
Kuna 7,000.
7,000 tu peke yake.
Sasa tuma tu juu unajua hata wewe.
Lakini hizo nguo ni expensive sana.
Ah, ni expensive. Ah, ni expensive. Hazipatikanangi Kenya.
Saba nguo.
Hazipatikanangi Kenya, ni ngumu sana.
Hebu nipatie namba yako.
Namba yangu 07 72 91 332.
07. Siri jina yako.
Aya, zimeingia.
Ziko sawa?
Asante sana ndugu yangu.
Haina shida, iko sawa.
Eh? Lakini pole ndugu yangu, juu umeenda hasara na ulikuwa umenunua sabuni ufue hizo nguo.
Sasa nitafanya aje sasa? Eh?
Wacha nikuachie 50, nunua sabuni nyingine, endelea kufua.
Umeniachia 50?
Niwakuachia 50 ndugu yangu.
Ndugu yangu asante.
Basi karibu sana.
Asante, asante. Unajua nimenunua sabuni na maji tena, eh?
Sasa
Na nguo.
lakini hawa hizi hawa nakwambia watapigwa radi na Mungu.
Watalipia tu huko huko. Wewe achana na wao.
Watashangaa.
Wachana na wao kabisa.
Watashangaa.
Kabisa, wachana na wao.
Sasa ndugu yangu, wewe baki salama.
Haya. Sawa.
Acha mimi nikanunua nguo zingine.
Sawa. Huyu customer kona roho poa. Yaani nguo zake zinaibiwa alafu ananipatia 50 bob. Juu ya omo na sabuni.
Ah, Mungu ambariki sana manze. Mungu ambariki. Kupata customer kama hawa si mchezo bana. Hii niko tu sawa, haina shida.